Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Tutajifunza neno la Bwana kwa ufupi sana, na kichwa changu cha somo kinaitwa WEKEZA KWENYE KUSUDI ULILOPEWA. Wekeza kwenye kusudi ulilopewa. Vijana wengi leo hii wanapambana sana, wanajaribu kukosoa watu waliotangulia kwenye kufanya mambo. Wengine wanatumia vibaya, kwa sababu wana smartphone, wako mitandao ya kijamii. Yeye anaweza akachukua ka clip ka mzee mmoja wa imani akakiweka pale akamkosoa sana. Ya watu wengi wanafanya hivyo, lakini wanasahau kufanya mambo yao. Anakosoa mwingine anayefanya jambo lake, hata kama anakosea, ila anafanya jambo, lakini yeye hafanyi chochote. Ameishia tu, nimesoma sana Biblia, alafu hafanyi kitu. Yaani iko hivi kwenye ufalme huu wa Mungu wetu aliye hai, kwenye ufalme wa Bwana aliye hai. Na natamani nikusomee kitu hapa kwenye ufalme wa Mungu wetu aliye hai. Yaani uruhusiwi kuongea kitu kabisa, yaani uruhusiwi kabisa kuongea kitu kama hauna matokeo kwenye hicho kitu. Maana Bible inasema umaskini nini? Hekima ya maskini haisikilizwi. Maskini ni mtu mwenye uhitaji, maskini ni mtu ambaye anatamani kitu lakini kile kitu hana. Anataka kitu lakini kile kitu hana. Huyo ndo maskini, ni ana uhitaji au ana vitu kwa uchache. Sasa huwezi ukamsema tajiri. Tajiri ni mtu mwenye vitu kwa wingi, mwenye matokeo, mwenye upako mwingi, mwenye afya tele. Sasa wewe ni maskini, ni maskini kwenye huduma. Una kwanza una washirika wawili, umekaa unaanza kumsema Mwamposa, Mwamposa ana watu zaidi ya 70,000. Fanya kazi yako, acha ujinga. Kama ni kijana mwenzangu, fanya kazi yako, huo upumbavu acha, fanya kazi. Acha, una upako, kaa kimya. Acha asemwe na watu kama kina Maboya wale, wana maupako. Wewe una wagonjwa tu wanakufa kwako hapo hapo. So unakaa unamsema mtu ni nini hasa? Tafuta nguvu za Mungu, mtumikie Mungu, fanya kazi kwa bidii. Huwezi ukamshusha mtu aliyeinuka, huwezi ukamshusha mtu mwenye matokeo. Hata kama utasema ni mchawi, ni mganga, lakini wewe je, mwenye Mungu wa kweli unafanya nini? Mwenye Mungu wa kweli umekaa tu, una chochote eh? Fanya kusudi lako, focus na kusudi lako. Mtu mmoja akasema, "Jamaa, mbona unatoa vitabu ovyo ovyo?" Akasema, mimi sitoe ovyo ovyo, mimi nafanya kusudi langu. Bwana kaniambia andika vitabu, naandika. Bwana kaniambia rekodi audio, nina rekodi audio. Kama Bwana kaniambia rekodi video, na rekodi video. Mimi sijali mwingine anafanya nini. I don't care about others. Mimi nafanya my portion, nafanya eneo langu. Na wewe fanya eneo lako, acha maneno, acha kusema watu, oh, yule anaimba vibaya. Wewe unaimba vizuri, umefanya nini? Unaweza fake bora yeye anamtaja tu Yesu. Wewe hata ukimtaja Yesu hamna chochote, hamna anayekusikia, hamna anayekusikiliza. Mtaani tu kwenu watu hawajastuka kama kuna mtumishi wa Mungu. Alafu umeng'ang'ana kwenye mitandao ya kijamii unakosoa watu. Acha hayo mambo. Acha hayo mambo, fanya kazi ya Mungu, acha ujinga, fanya kazi ya Mungu. Mtu mkosoe kwenye fundisho, sio anasema hii jamaa feki, nini sasa? Na usikosoe, wewe fundisha kitu. Ukifundisha kitu sahihi, watu watachukua video yako, watachukua audio zako, watasema kai, this guy anafundisha vitu sahihi. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 29 nitakusomea hapo, alafu nimalize niache, nikuache kwa kweli. 22:29 Bible yangu inaniambia hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Mtu mwenye bidii, angalia mtu kila siku ana mikesha, ana ibada, sio ana ibada hapa, ana ibada hata kwenye TV ibada, kwenye radio ibada, kila sehemu ana ibada.
Wewe umekaa kwenu na mkeo mnakula ugali na maharage, umekaa huna hata nyumba, ndio kijana kwanza umepanga, unaanza unakosoa watu kwa sababu una MB za kufanya huo upumbavu. Nakwambia uendi mbali, acha ujinga, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ambayo Mungu amekuitia. That's your, do your work. Fanya kazi yako. Mbinguni hutopewa taji kwa kukosoa mtu, utapewa taji kwa kufanya kazi. Of course kuna watu wana huduma ya maonyo, hata ukiona wanavyoonya hawaonyi kwa ubaya, lakini wewe ni kama unataka umshushe mtu ule feki, msimfuate. Acha ujinga, acha ujinga, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakubadilisha sana ukifanya kazi yake kwa bidii. Amen, hallelujah.